Songa nyuma. Unataka kuonekana kwa TV, nisikie hii. Asanteni sana. Kwa majina ni Tolbaga Nywele Sauce. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Nimeshindwa na kitu moja. Na hii shida ni baba yetu Raila Amolo Odinga ndiye ametuletea. Wakati wa nusu mkate Raila alichagua Otieno Kajwang' akakuwa Minister of Foreign Affairs. Yeye ndiye ameleta hao foreigners wamejaa Kenya. Wakongo na Wasudanese na kabila gani wenye hufai kuwa Kenya. Sasa hivi wanasimama hapa Jacaranda wanatusi Raila. Na mtu hata hajajua kuongea Kiswahili ya Kenya. Shame on you. Ukitaka kutusi Raila enda Kongo, uokote gold. Mnasemaga Kongo kuna gold. Siku kuja hapa Jacaranda kuanza kulecture Raila. Una lecture Raila na umevaa tuktuk yenye imetoboka.
Na anauza kahawa.
Mtu asikuja hapa kusimama hapa kuongelea mambo ya ODM.
Yes.
My friend, nataka niwaambie, na this is last warning. Mtu asikuje hapa Jacaranda tena kuongea juu ya ODM. ODM, hakuna kampuni kubwa Kenya kama ODM. Imeandika watu kazi. ODM ikianguka tu leo hivi, Citizen TV imeanguka. Nani atawatch news? Na hakuna mwenye atakuwa anasema haya haya kwa TV. ODM ikianguka, gazeti inaweza kutengenezwa. Nani atakuwa ananunua gazeti kama Raila yuko kwa headline? ODM ikianguka, Raila akianguka, sasa hii nani mimi nitatoa content wapi? Na venye Raila Amolo Odinga ukianza kuongea jina yake, content na flow tu wenyewe. Alafu mtu anasema hapa ati ODM ODM, sijui Raila Raila. Wewe toka enda. Wacha hiyo ODM. Kalonzo Musyoka kwa right ya kutetea haki yake akiwa kwa Wiper, si kwa ODM. Asitupangie nyumba yetu. Sisi Wajaluo tunaweza kusamea tu na tuwezi sahau kitu yenye alitufanyia 206 207.
207.
Hiyo nyinyi sasa mmesahau, nyani haioni kundule. Mmesahau, mnasema Kalonzo Kalonzo. Mimi Kalonzo hajawahi ni convince kama za kuwa president.
Ni muoga.
Akitaka kuwa president akuje Jacaranda.
Yes.
Tumweke kwa nyumba yenye haina dirisha haina mlango. Tupulize tu ya Kashmir.
Yes.
Akikosa kulia tena ametosha. Mimi Kalonzo hajawahi ni convince kuwa president. Kalonzo aliwekwa hapo wakati wa Moi, akakuwa deputy president wakati wa Kibaki. Alafu mtu anasema Kalonzo anafaa kuwa president. President wapi?
Muoga.
Kesho ni maandamano, enda maandamano kesho tukutambue. Na ukuwa pale kwa juu ya gari.
Atuongoze. Yes, atuongoze.
Na usiende na gari yenye iko na bulletproof. My friend, mimi nimeambia Wakenya, vita yenye Raila amepigania Wakenya ni vita ngumu kuliko hata vita yenye Wanaisraeli walipigania 40 years. Walipigana 40 years na wako kwa Biblia. Mbona Raila amepigania 52 years hayuko kwa Biblia? Na Samson.
Yes.
Alafu mtu anakuja hapa kusema ati Raila Raila Raila. My friend, Gen Z juzi wamepigana tu vita ya siku moja. Wakaingia mpaka parliament. Hao watu wanafaa kuwa kwa New Testament.
Kabisa.
Lakini watu walikuwa wanaandika Biblia, hao watu walikuwa bias. Raila alikuwa hiyo wakati, mbona hakuandikwa? Biblia inasema God the Father, the Son and the Holy Spirit. Tayari Baba ameunganisha hizo zote. Yeye God the Father, kuna God the Son, Baba God the Holy Spirit. Mbona sio kwa Biblia? James Mbadi. Tusi wanasiasa wote wa Jaluo, lakini tuachie tu Babu Owino peke yake, God the Holy Spirit peke yake. Wanasiasa wa Jaluo ndio watu wenye ukisimama hapa unasifu kwa hii media, hata nyumba yako itaanguka nyumbani. Hao watu hawezi kusaidia hata na shilingi moja.
Hawa.
Kwa nini? Nini ndio wanatuma kubwa kubwa? Wanakuambia kijana, unafanya kazi mzuri, lakini hata 10 bob hujui hata unashikwa lini, unatolewa jela lini. Watu wenye wako ODM si watu wabaya, lakini shida ni moja, hawawezi saidia Mjaluo, hawezi saidia Mjaluo mwenzake. Mjaluo au wabunge mwenye anaweza saidia Mjaluo mwenzake ni watu wawili, ni Babu Owino na Jalango peke yake.
Wataje.
Raila hata sitaki anisaidie. Raila hata akiwa na namba yangu hata simtumie Babu, kwa sababu mimi nakula na jina yake.
Nikitusi mtu hapa natusi na jina ya Raila, siwezi shikwa.
Uko free mode.
Naongea hapa juu yake. Mtu anakuja hapa anaongea, anasema Raila ni mbaya, na amesimama hapa anaongea juu hii democracy nani alileta? Na kijana mwenye hajui kuvaa nini? Boxer, amekata short ya jeans na amevaa ndani. Kijana mwenye anaogopa kulala uchi, anasimama hapa anatusi Raila. Kijana mwenye hajawacha mbegu yake kwa hii dunia. Tunawaambia hivi, Raila Amolo Odinga tutakubali mtu atusi. Na kesho hakuna maandamano.
Hey.
Wewe ukitaka kwenda maandamano, enda maandamano na utuambie umeenda maandamano kutafuta nini. Ruto anafaa kutoka, lakini si agent. Nani amesema kutoa Ruto ni agent? Tutoe Ruto, Gachagua achukue. Ruto anafaa kutoka, lakini si agent. Anaweza toka hata after 10 years. Saa hii ameita Raila. Niliwaambia Raila lazima afanye na government yote ya hii Kenya. Unataka Ruto afanye aje na hana title deed ya Kenya? Akienda kukopa loan nini atawacha kama guarantee huko? Saa hii Ruto ameita Raila. Hata kama unataka kuuza JKIA, bora tu kama Raila atagawiwa pesa nusu, uzeni. JKIA inasaidia nini? Na mimi ndege nikitaka kuwatch na Google kwa simu. Uzeni. Bora tu ikiuzwa Raila anapata nusu peke yake.
Shareholder.
Kwa sababu yeye ndiye kuna title deed. Hizo zingine Ruto aende nazo. Hao watu ndio waliweka Ruto kwa kiti. Sasa hivi wanatuambia Ruto must go. Ago wapi? Ruto aende wapi? Ruto anafaa kutoka, lakini si agent. Anaweza toka hata miaka after 20 years. Na sasa hivi pia hata sijui mnaangazia nini. Sasa hii uongozi kwa Nyanza. Ruto ni Nilot. Sisi Wajaluo ni Nilot. Bantu mkitaka kutoa Ruto, muungane hivi tugawane Kenya pale Mai Mahiu. Mchukue huku mali imekauka huku Kambani.
Kitui, Kitui.
Sisi tuende huko Nyanza. Kuanzia tu Mai Mahiu kwenda hivi, tukikupata huko utajua kwa umbwa nini. James Mbadi turudishe akuje huku. Wenye tunataka huko ni watu wasomi. Tunataka kwa Kikuyu, tunataka tu kuchukua Ndindi Nyoro peke yake. Turudishe huko Nyanza. Kwanza ule si Mkikuyu. Ule ni Bukusu. Sijui nani alizaa Mkikuyu mwerevu kama huyo huku ndani. Kwa hivyo tumesema hivi, hiyo slogan ya Ruto must go, mtuambie Ruto aende na aende wapi na nani achukue hapo. Kama maandamano ingekuwa Ruto atoke na Raila achukue, kesho asubuhi hata mungetuamusha, mungetupata tu huko. Lakini juu Raila sasa sema dialogue lazima, mimi ni nani nipinge? Ati wao wanasema ati Ruto must go, aende wapi? Nani achukue? Gachagua. Kenya tukuwe na president mwenye anakaa kama Mbuta Lukanzo, mwenye anakaa kama Pepe Kalle. Wacha hiyo ikae,
Koti kubwa.
wacha tukae na huyu Ruto wetu. Ruto ni Mkenya. We kama unasema unataka kutoa Ruto kwa kiti, enda tuletee baba yako kuja kuwa president. Nani alikuambia usupport Ruto? Namalizia nikisema hivi, Wakenya hao wenye wanaongeanga Jacaranda pia ni binadamu, na hao watu wakipiga siasa hapa lazima waende wakule. Kazi hakuna saa hii, kazi hakuna. Inafaa ukiona mtu anaongea hapa Jacaranda mtumie kitu, si ati unamtumia comment kubwa hapo.
Kabisa. Na matusi.
Comment kubwa inakuliwa na matusi, na unalala kwenye nyumba single room na mtungi ya gas hapo ni kama uko kwa ICU. Nyinyi tunawapima sana, na mtu mwenye anasema William Samoei Ruto must go, huyo mtu ati William Samoei Ruto must go,
Akili imeruka.
akili yako imeruka. Na Ruto sasa hivi anaanza kufanya kazi. Ruto alikuwa anatutengea, sasa hivi alishatenga kila kitu. Kitu imebaki tu ni kufanya kazi. Raila ameingia, Ruto sio talenga lenga, Yesu anafanya kazi na mimi nimenyamaza.
Hey.
Sasa hii sasa walishatenga. Ruto alikuwa juu ya gari akasema, vijana nimewatengea hii, watu wa bodaboda nimewatengea hii, mama mboga nini. Sasa hii Raila anaenda kufanya kazi, wewe unasema Ruto must go.
Unataka zile vitu alikuwa ametenga tena atengue. Wacheni Ruto tufanyie kazi yenye alitutengea. Mwenye kesho atapatikana kwa barabara anaenda maandamano, mwenye atakupiga ni God the Holy Spirit, si polisi. Usiblame polisi, anasema polisi amenipiga. Polisi ni watu wazuri kabisa. Kesho ukutana na mtu anaenda maandamano, God the Holy Spirit, piga huyo mtu. Tumechoka na vijana. Mtu anaenda maandamano, ukimuuliza unaandamania nini? Ati ngoza, ngoza tena. Anguka nayo, anguka nayo. Hiyo ni ajenda gani?
Bweche bweche.
Na wao kupiga kura. Kesho ukikutana na mtu kwa barabara ukienda maandamano, huyo ni God the Holy Spirit. Usiseme ni Ruto. Usiseme ni Gachagua. Gachagua ni mtu mzuri sana. Nani anataja Gachagua hapa? Na Gachagua ameshakubali zile mitego zote alikuwa ameweka State House ametoa, Raila ameingia. Wewe bado nasema Gachagua must go. Aende wapi? Kesho ukipatikana kwa barabara unaandamana, utakutana na God the Holy Spirit Sunday. Kesho kesho. Adonga kati mimi nikimaliza.